Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika wasaa huu wa kujifunza neno la Mungu. Ninashukuru sana kwa maana leo tumekuja tena tumekutana. Karibu na tujifunze. Mungu wetu tunakushukuru, asante katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu karibu, utufundishe, sema nasi, zungumza nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefungua clip hii siku ya leo. Ninakukaribisha wakati wa kuendelea kujifunza. Kama huja subscribe kwenye channel hii, basi nakukaribisha upate kuweza kusubscribe, na pia unaweza ukalike. Kwenye kusubscribe hapo chini kuna kitufe tu kimeandikwa subscribe na kitufe chekundu, unaweza ukabonyeza ukasubscribe. Ukisubscribe unakuwa unanisupport kwa namna moja au nyingine, baadaye niweze hata kufanya live. Lakini pia inaniwezesha kujua ni kwa namna gani injili inafika. Je, injili inafika kwa mtu mmoja? Je, injili inafika kwa watu wawili? Je, injili inafika kwa watu sita? Je, injili inafika kwa watu 100? Kwa hiyo lengo hasa ni kufikisha injili. Pia unapokuwa una share hiki unacho share, inamaanisha unakuwa umeenda pamoja na mimi, umefanya pamoja na mimi. Unaweza ukawa haujakaa ukahubiri au ukafundisha neno au ukasababisha mtu mmoja akaokoka, lakini unapokuwa una share video ni kama umehubiri pamoja na mimi, ni kama umefundisha pamoja na mimi, ni kama umeenda kutafuta kondoo pamoja na mimi. Kwa sababu pale unapokuwa umeshare hata kwa watu ambao hawajaokoka wakasikiliza alafu wakaokoka, inamaanisha na wewe umeplay part. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa roho pia wanakuhesabu na wewe ulikuwa umeshiriki katika kuvuna roho za watu. Kwa hiyo unaweza ukashare pia video hii, unaweza ukalike. Ukilike najua ni watu wangapi wameiona, alafu ni watu wangapi wamebarikiwa, wameona nachokifanya ni kitu kizuri au ni kitu sahihi au wanakielewa na kinanitia moyo labda niendelee zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakukaribisha tena siku ya leo, tunaenda kujifunza neno ambalo nimelipa title kuitimiza torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kuitimiza torati na manabii. Tufungue kile kitabu cha Mathayo 5 mlango wa 5 mstari wa 17. Msizani ya kuwa nilikuja kuitangua torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiza. Hapa ni Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake na wafuasi ambao walikuwa wanamfuata, kwa sababu kuna mambo mengi sana alikuwa anayafanya ambayo kwa mujibu wa sheria zao walizokuwa nazo walikuwa wanaona kama anaenda kinyume na zile sheria, walikuwa wanaona kama vile anaenda kinyume na torati, na walikuwa wanasema huyu ni mtu wa namna gani? Kwa sababu wao walikuwa wanaamini torati imeletwa na Musa, na ndio wanajua alikuwa ndio kiongozi na ndio alikuwa amekutana na Mungu na akapewa hiyo torati, na wamekuwa wakifanya hivyo miaka nenda miaka rudi. Lakini mbona anakuja huyu mtu alafu anatuletea kitu kingine? Kumbuka torati imekwisha timizwa. Sijui kwa nini nasema hiki, lakini ninashuhudia ndani mwangu ni niseme hii neno kwa sababu yawezekana kuna watu watakuja na kukuambia kwamba wanatoa mafunuo mengine kutimiza torati. Yesu ndio aliyekuja kuitimiza torati. Baada ya hii Biblia na hili neno, hakuna mwingine atakayekuja kusema anatimiza. Hakuna mtu mwingine atasema ana ufunuo mpya wa Biblia au wa neno, kwa sababu hii ndio sheria, si ndio sheria tumepewa? Biblia hii ndio sheria tunayotembea nayo. Mwingine atakuja atafunua humu humu, alafu atakuja na sheria yake nyingine. Wewe utakuwa ukitembea na kujua ni kitu sahihi, unasema labda ni ufunuo mpya, lakini kumbe unasoma Biblia nyingine. Ni kwamba tu huo ufunuo haukuandikwa. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna mtu atakuja kama vile Bwana Yesu alivyokuja, kulikuwa na vitabu, alikuwa na vita gombo, kwa Kiswahili ni gombo, ambalo lilikuwa limeandikwa torati nzima Sheria nzima ya Wayahudi na namna ambavyo wanatakiwa kubehave, kuhandle day to day life na pamoja na nini na namna wanavyoweza kusali. Na ilikuwa imeandikwa pamoja na unabii ambao unaenda kutokea ulikuwa umeandikwa. Sasa Yesu alipokuwa anakuja, alikuwa akienda pia hekaluni, anafunua ile ile gombo na analisoma. Na akishasoma anakuwa ana interpret, na sio licha hivyo, alikuwa matendo aliyokuwa anafanya, kuponya watu, kufanya nini, vitu ambavyo wao walikuwa wamezoea, pengine walisoma kwamba kuna mtu aliambiwa nenda katika ule mto ukajichombe mara 7 utapona, usile hiki hapa, usifanye hiki hapa, jino kwa jino, jicho kwa jicho, mtu akizini piga mawe, nini na nini. Hivyo ni vitu vilikuwa vimeandikwa. Lakini sasa anakuja Yesu anaanza kufundisha vitu vingine. Sio tu kufundisha vitu vingine, namna anavyotenda, namna anavyoenenda, namna anavyofanya ni katika namna nyingine. Kwa hiyo baadaye, baada ya kupaa na wanafunzi wake kwa uweza wa Roho Mtakatifu wakaandika Agano la Jipya. Kwa Agano la Kale akaandika Agano Jipya. Sasa kuna wengine watakao kuja ambao wanataka kuipoteza na kulipotosha agano. Watakuja kwa namna nzuri, lakini watakuwa wakilipotosha agano na kusema kwamba sisi tunatimiza, kuna vitu vimejificha. Kwa hiyo tunatimiza Agano Jipya, tunatimiza hiki kitu. Torati imeshatimizwa. Asije mtu akakwambia tunakuja kutimiza torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Bali kuna ule ufunuo ambao Roho Mtakatifu anaweza akakufunulia kwa namna unavyokuwa unaisoma neno, akakufunulia ukaisoma neno na ukawafundisha watu wengine, kama ninavyofanya mimi, kwamba Roho wa Mungu wakati nasoma amenifunua, amenipa neema tu ya kuona kitu na kufundisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akaja akaona huo ufunuo na akafundisha wengine, lakini mwingine akatoka kabisa hapa akafundisha kitu kingine kabisa ambacho just tell me 1 million people, au tuseme watu 10,000, watu 1,000, watu 100,000, watu pamoja na wale ambao tunakuwa tunajua ni baba wa imani, pamoja na sijui nielezeje, mitume waliokuwa ambao ni mitume wa Yesu Kristo ambao ndio waliandika Biblia, mababa wa imani ambao tunawaamini walitembea katika mtembeo wa Mungu wa Roho Mtakatifu. Kuna mafundisho ambayo waliyafundisha na yapo katika vitabu vyao. Watu elfu na elfu na watumishi wote ambao Mungu anawaita wanafundisha kitu fulani. Anakuja mtu mmoja, yeye anaona kingine na anasema yeye ndio sahihi. Be very careful. Yaani uwe mwangalifu sana. Anapoinuka mtu mmoja analeta fundisho linakuwa kama ndio na linakuwa na kanisa na anabezi kwenye hilo fundisho na anafundisha tena vitu vingine vinakuwa ndio kwenye Biblia, lakini vinakuwa vinaenda, yani hata ukiangalia unaona kwamba hiki ni kitu kingine, na kukuambia kwamba hiki ndio kinachotakiwa na hichi ndio kilitakiwa kiwe. Ogopa sana kitu kama hicho. Labda mtu alisema tu nilikuwa nafanya research kwa sababu kuna hii Biblia, lakini kuna vitabu vingine nasikia viliwahi kuandikwa vipo. Labda mtu mwingine aseme kwamba kuna vitabu vingine ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia, mimi nimevifunua, nimeviona na nataka tu tuzisome tuvijue. Lakini ukumbuke kwamba kilichoandikwa na kuwa displayed hiki ndicho ambacho Mungu anataka ukifahamu wewe. Kilichoandikwa kama ni Mwanzo, Ufunuo, Kutoka, wapi, ndio Mungu anataka wewe ukifahamu. Kuna sababu ya kwa nini wewe hivyo vingine havikuandikwa ili uvijue. Lakini tu labda kama wewe ni scholar, ni mtu wa mwalimu, labda unataka kujifunza for yourself labda. Ambapo pengine inaweza ikakupa maswali mengi sana. Kuna sababu ya kwa nini havipo kwenye hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna na kwa jinsi tunavyoenda, Kuna watu watakuwa wakitoa, yani kama sasa hivi kuna Biblia nyingi sana za Kiingereza ambazo kuna maneno yametolewa. Kuna Biblia sijui zinaitwa za wanawake, zipo. Kuna watu wameandika Biblia hadi za wanawake. Kuna watu wameandika Biblia, yani angalau sisi hapa nafikiri tu kwa sababu ya umaskini wa pesa watu wanashindwa kuweka matoleo mengi. Lakini ukienda kwenye nchi za wenzetu huko Marekani wapi, kuna matoleo mengi sana ya Biblia. Kuna Biblia ya wanawake, kuna Biblia sijui ya nani, kuna Biblia yani mpaka wamechafua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aturehemu. Mpaka wamefika watu wanaweka Biblia za vitu ambavyo havitakiwi ili tu kukuconvince wewe ukubaliane na ushetani, ukubaliane na upotofu wa hili neno la Mungu. Litabaki kuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana na kujua kwamba nitaendelea kuisoma hili neno la Mungu na nitaacha Roho wa Mungu anifunulie. Lakini pia nitaendelea kusikiliza mafundisho yale ambayo ninafundishwa. Unafundishwa Biblia au umeenda kwenye chuo cha Biblia, nitaendelea kusikiliza mafundisho. Lakini katika haya mafundisho nikiona yanaenda nje ya neno, basi bora niondoke. Nikiona Vero anafundisha Biblia lakini anaenda nje ya Biblia, na hata nikimconfront na kumuuliza naona amekazania kile kile ambacho naona ni kinyume na kweli ninayoifahamu mimi, basi ni bora ukaacha. Ndio maana napenda comment pia, kwa sababu comment zinaweza zikawa na maswali. Yale maswali yakasababisha mimi nikakuelewesha zaidi kwamba katika kuongea tunaweza tukaelewana tofauti. Kwa yale maswali yanasababisha mimi nikaelewa kwamba okay, kuna mtu anajiuliza kitu fulani kwenye hili, maana yake nilikuwa nikimaanisha hiki. Amina. Ndio maana ya kujifunza na ndio maana ya darasa. Kwa hiyo anasema nilisikuja kutangua. Kutangua ni kuidestroy, ni kuiharibu, yani isiwepo kabisa. Lakini nilikuja kutimiza. Yani kwamba kutimiza inamaanisha kulikuwa labda tuseme una mission fulani. Na hiyo mission unasema kwamba ili itimie, ukiwa na mission lazima uitimize. Ukiwa na maono au vision lazima yatimie. Okay? Kwa hiyo ndio maana anasema pia na yeye alikuja kufanya nini? Ku-accomplish, kutimiza torati, sio kuiharibu. Kwa hiyo yale yote aliyokuwa akiyafanya, vile alivyokuwa akifundisha, yote ilikuwa ni katika utimilifu. Yote ilikuwa ni katika utimilifu. Lakini Bwana Yesu hakuishia hapo, alitoa pia hadi definition ya hii torati na manabii. Yaani aliiweka pamoja. Torati na manabii aliweka pamoja. Kwa sababu manabii wamebeba sauti ya Mungu. Wamebeba jicho la Mungu. Mungu anaweza akamtuma nabii kwako, yani anaongea na yeye alafu anamtuma kwako na kumwambia nenda kamwambie fulani 1 2 3. Kwa hiyo amebeba sauti. Nenda kamwambie mtu fulani, embu nenda kaiambie hii nchi. Nenda kamwambie huyu rais. Nenda kamwambie mtumishi fulani. 1 2 3. Anatumwa na kuibeba sauti ya Mungu. Na torati nayo ni sheria ya Mungu. Ni kile ambacho Mungu anataka kiwe kifanyike. Kwa hiyo anatoa definition ya torati na manabii. Na hiyo definition iko katika Mathayo 7:12. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, ninyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndio torati na manabii. Je, unataka kuifuata torati na manabii? Unataka kuitimiza na kuitimiliza torati na manabii? Unataka kuijua hii torati ni nini na manabii ni nani? Ukitaka kumtendea mtu vile unavyotaka mtu atendewe, mtendee na wewe vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyotaka kumtendea mtu, mtendee na yeye. Ndio maana mtu huwezi ukawa ni nabii alafu ni mchoyo. Impossible. Ukiwa ni nabii wa Mungu, of course wote tunatakiwa tusiwe wachoyo, tuwe watoaji. Lakini mtu ambaye ana ule wito wa kinabii ni mtoaji mara nyingi sana.
Mara nyingi sana nabii ni mtoaji, anasaidia watu. Kama labda ni huduma na ni huduma ya kinabii, utaona ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu wengine. Zile sadaka zinazoletwa pale madhabahuni zinaenda kusaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi yote mtakayotendewa na watu mtendee na hayo vivyo hivyo. Inamaanisha kile ambacho wewe unaona kwamba hiki hapa ningekuwa ni mimi nifanyie hivi nisingefurahi. Basi usifanye hivyo kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye ile Mathayo 22 mstari kuanzia wa 36 mpaka 40. Na Mungu nasema mwalimu, katika kuna mtu alikuja kwa Bwana Yesu kumuuliza swali. Akasema mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi hutegemea torati yote na manabii. Katika amri hizo mbili za kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi hutegemea torati yote na manabii. Kwa Kiingereza wanasema on these two commandments hang all the laws and the prophets. Yaani nichukulie tu mfano kwamba mfano wa henga zile za nguo. Ile henga labda au henga ya mapochi. Kwa wanawake tunapenda kuweka sana mapochi kwenye ule mti, unakuwa kuna mti alafu una vimti nani fulani unakuwa unaweka pochi yako. Sasa hapo anasema hizi amri ni sawa na ile henga ile, alafu torati na manabii ni sawa na ile pochi unayoihang pale, kwamba bila ile henga ile pochi haiwezi kuning'inia. Sio kama tunaelewana kwamba torati na manabii haiwezi ikawepo ikiwa hakuna upendo. Upendo wa kumpenda Mungu, ina maana kumpenda Mungu lazima utafuata sheria zake, lazima utafuata amri zake, lazima utayafanya yaliyo mapenzi yake, lazima utafanya kile ambacho anaagiza ukifanya. Lakini pia kumpenda jirani yako kama nafsi yako inamaanisha hautafanya husuda, hautafanya kama vile upendo ulivyokuwa defined. Hebu tuangalie upendo umekuwa defined vipi? Ukiangalia kwenye Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4, kwanza upendo huvumilia. Huvumilia, Kiingereza ni patient au patience. Upendo unavumilia. Unapokuwa unampenda mtu utamvumilia. Mtu ambaye hana upendo sio mvumilivu. Yaani sio mvumilivu kwa jambo lolote lile ambalo mtu mwingine atakuwa amemfanyia. Atasema yaani huyu sasa ameshanichosha kwa mambo anayofanya. Lakini ukiwa upendo ndani yako utavumilia. Kwa sababu gani? Ngoja nikupe mfano. Una mtoto wako anavuta mabangi, anakunywa pombe, anafanya nini, anakupiga, lakini unamvumilia. Kwa sababu ya nini? Ya upendo. Hata kama utataka kumwadhibu, hautamwadhibu kwa namna, yani kwa sababu ya ule upendo unajikuta umevumilia na utamtetea vile vile. Ufadhili, upendo ufadhili au usudu. Ufadhili inamaanisha kuwa to be kind kwa watu wengine. Umeona kuna mtu ana uhitaji, badala ya kumsema, badala ya kumpaka matope, unamhifadhi, unamsaidia. Badala ya kumsema na kumwambia kwamba wewe kila siku unavaa nguo moja, unaweza ukamsaidia ikiwa wewe umejaza kabati. Badala ya kumsema mwenzio ana kiatu kinacheka, unaweza kumsaidia kwa sababu wewe umejaza kabati. Kwa hiyo anasema kwamba huu upendo hauhusudu, hautakabali, haujivuni.
Kwamba unajivunia, unajivuna kwamba mimi katika watu hao wote mimi ndio ambaye naonekana nina pesa. Katika hawa watu wote mimi ndio ninaonekana katika, yani mimi hapa, mwingine anasema yani mimi hapa kanisani wananitegemea mimi nitoe sadaka. Ndio wananitegemea mimi kwa sababu mimi ndio natoa fungu la 10 kubwa. Huko ni kujivuna. Na huo sio upendo kwa sababu unawaangalia na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haujivuni, haukosi kuwa na adabu, yani kutokuwa na adabu, dishonor others. Roho Mtakatifu nisaidie. Dishonor others. Haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Kudishonor mtu mwingine ni kutomthamini, ni kumuona kama takataka, kuona kama yeye maskini huyu, mimi siwezi kukaa na watu wachafu chafu. Ni kukosa upendo, kwa sababu umewadishonor, umewaona kama hawafai, umewaona kama vile umejiweka katika rank. Jamani, tukiwa katika mambo ya kimungu, tukiwa kanisani, hakuna rank jamani. Hakuna rank kwamba mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mchungaji, mimi ni nani. Kwa hiyo tunabidi kwa hiyo unamdharau mfagizi, unamdharau kama ni mtu mtendakazi kwa sababu kaitwa mtendakazi, unamdharau kama ni shemasi, unamdharau. Kwenye mambo ya Mungu na katika kanisa, sisi wote ni kitu kimoja. No one should be above anybody. Ndio maana hata Yesu aliwaosha miguu wanafunzi wake, kuonyesha kwamba hakuna aliye juu ya mwingine. Sisi wote tuko katika level moja. Ni tu katika labda kunakuwa na sababu fulani ambazo zinasababisha mtu awe kidogo, lakini we are one. Hatuwezi tukawa kama vile ni sisi ni dhahabu, mimi ni mkubwa kuliko mwingine. We cannot work like that at church. Mimi ni labda niache kuongelea hili kwa sababu mimi sina kanisa. Sije nikaonekana naongelea kanisa la mtu. Mimi sina kanisa. Ningekuwa na kanisa ningeliongelea hili sana zaidi. Ningeliongelea sana kwa mapana. Naweza nikajikuta naingilia mtu anaanza kuchukulia kunitafuta niko kanisa gani afu aliangalie. Kwa hiyo hapo sitataka kuingilia sana. Lakini tunaambiwa kwamba usijione kwamba hakuna ile hali ya kujiona kwamba uko katika, kwamba chukulia wote mko katika nafasi moja. Bwana Yesu asifiwe. Hautafuti mambo yake, yaani ubinafsi. Hakuna ubinafsi. Haufurahi udhalimu. Inamaanisha kwamba unapoona kuna udhalimu, unajua ukiwa na udhalimu ujue kuna watu ambao wanakosa haki zao. Ndio maana ya kuwepo kwa udhalimu. Kwa hiyo kama uko katika nafasi ya kuzuia udhalimu, inatakiwa uchukue mamlaka. Mungu anaweza akakuweka kwenye mamlaka fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiki nafikiri nitakuwa nazungumza na mtu. Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi. Amekuamini, amekuweka kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu anajua kuna mambo yanayoendelea hapo, kuna udhalimu, kuna watu wanalia hapo ambao wao hawawezi kukaa kwenye hiyo nafasi. Sasa amekuweka wewe kwenye hiyo nafasi ili kwamba uwe na say, uwe na sauti ya kuwasaidia hao wengine, kuhakikisha huo udhalimu unaouona unatendeka hapo usiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna mtu ninaongea naye kwamba Mungu anakuwa amekuweka hapo ulipokuweka ili uangalie yanayotendeka around you na kuomba hekima ya Mungu ili kwamba yayo mambo yasiendelee, kwa sababu kuna watu wamelia sana. Ndio maana uko hapo. Kwa hiyo tafuta sababu ya wewe kuwa hapo. Afu omba hekima ya Mungu. Afu muombe Mungu akusaidie ni namna gani unaweza ukaweka mambo yakawa vizuri na kuondoa huo udhalimu unaouona, huo uwivu unaouona, huo wizi unaouona, uonevu ambao unaendelea hapo. Sasa usiende hapo na wewe ukawa mnyonge to the extent ukawa weak Na kujikuta unajiunga nao, Mungu atakutoa. Usijiunge na hao watu, usijiunge na hicho ambacho unaona kinaendelea hapo, bali wewe umepelekwa hapo ili kusimama katika nafasi, kusimama mahali palipobomoka, ili wewe ulete mabadiliko. Ukishamaliza assignment yako, Mungu atakuamini na kukupeleka kwenye higher level, kukupeleka kwenye level ya juu, kwa sababu Mungu amekuamini. Bwana Yesu asifiwe. Atasababisha wanadamu waone unafaa kwa kile ambacho unakifanya. Simamia hilo kusudi. Simamia hicho hicho ambacho unaona ni sawa, sahihi na ni haki. Mungu atakutoa hapo afu atakupeleka kwenye higher levels. Bwana Yesu asifiwe. Pia upendo hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo unastahimili, unatumaini, unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni definition ambayo iko katika upendo. Na tunapokuwa katika huu upendo ndipo tunaweza tukatembea katika utimilifu wa torati na manabii. Utimilifu na wa torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Kabla sijamaliza somo hili, nilikuwa nataka kusahau. Kabla sijamaliza somo hili, huwa napenda sana kukualika wewe ambaye unasikiliza kwa mara ya kwanza, lakini unataka kuokoka, unataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni jambo jema sana kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu unakuwa unaishi katika imani, unakuwa unaishi katika amani. Kuna amani fulani ambayo ukiokoka unaipata. Unaishi katika amani fulani, unakuwa unaishi katika amani, katika upendo. Utaweza kutembea katika upendo ukiwa una uongozi ule wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho wa Mungu hawezi akakaa ndani yako ikiwa huna toba, una dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na usiogope, dhambi huwezi ukaziacha kwa nguvu zako. Roho wa Mungu atakusaidia. Kuna mambo utaanza kuyadrop moja baada ya nyingine, na utahesabiwa haki. Ukisoma, ukiangalia somo langu la uponyaji wa jicho, utaelewa kwamba ili kuwa na ule uhusiano na Mungu, na Mungu kusema na wewe, na Mungu kutembea na wewe, na kukusaidia na kuweka ulinzi wake na nini, unahitaji uhusiano pamoja na yeye. Na ili uwe na uhusiano na Mungu, kinachookoka ni ile roho yako ndio inazaliwa upya, ili iweze kupatana na Roho wa Mungu. Mungu ni roho. Ili uweze kupatana na Roho wa Mungu, ni lazima umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sio kutubu tu. Unatubu, kumbuka ukitubu peke yake bila ku acknowledge na kumkubali Yesu aingie ndani ya maisha yako, na kubali ili jina lipitalo majina yote kwamba ni jina kweli, na kwamba Yesu ni Mungu na Yesu alikuja hapa duniani kwa ajili ya kuokoa kilichopotea, utakuwa tu umefika kwenye toba ambayo inakuwa haina mashiko yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa unataka kuokoka na kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi nakuomba ufuatilie na ufuate sauti yangu na maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu leo dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba ufute jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu. Uniandike jina langu kwenye kile kitabu cha uzima. Nisaidie dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Nipe Roho wako Mtakatifu aniongoze na unijaze na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Amen. Basi nakupongeza kwa kusema sala hiyo umeokoka. Mungu akubariki sana. Ukiona vema unaweza kaniambia ya kwamba nimeokoka, na mimi nitashukuru sana, sababu na mimi nakuwa kama nafanya evaluation na kujua kwamba nime impact na kufikia watu wangapi na wamempokea Yesu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.